Monalisa, wakati unaanza kwa mara ya kwanza kabisa, kuanzia hatua ya barua hadi kuanza mchakato ndani ya chama chako kuhakikisha mabadiliko, kupigania na hadi tulipofikia, ulivyoanza ulitangaza kuwa una nia njema na chama chako na unatamani kuona yakifanyika mabadiliko kuendana na katiba na taratibu zenu. Je, ile nia njema uliyoiona awali ndio ambayo unaiona sasa wakati huu tunaelekea kwenye hatua nyingine tofauti na tulivyoanza?
Mimi kama ulivyosema ndugu yangu mwandishi, mimi nilikuwa na nia njema na chama, na ndio maana nilipeleka kabla hata anayeitwa mgombea wetu wa chama cha ACT Wazalendo hajaenda kuchukua fomu, barua yangu ilifika kwenye ofisi ya katibu mkuu. Kwa hiyo kama uongozi wa chama usingeshupaza shingo, tulikuwa tuna siku 13 za kufanya mabadiliko na kumweka mtu ambaye anakidhi sifa na vigezo vinavyotakiwa kwa mujibu wa katiba yetu na kanuni, na tungekuwa tunamgombea. Lakini sasa hivi tumeingia kwenye hii sintofahamu. Je, watashinda kesi au hawatashinda kesi? Tunaenda kupata mgombea urais au hatuendi kupata mgombea urais? Ni kwa sababu ya uzembe wa viongozi wetu na kudharau maoni na mawazo ya wanachama wao. Kwa hiyo mchawi na mtu anayepaswa kupewa lawama ni viongozi. Wanapaswa kujitafakari, wanapaswa kujitafakari, kujitafakari tena, kwa sababu walichokifanya ni uzembe. Unawezaje kumchukua mtu aje kuwa mgombea urais ikiwa hujajiridhisha kanuni zako na katiba yako inasema nini? Ni uzembe wa kiwango gani? Kwa hiyo hapa mimi wasinilaumu, mimi nia yangu ilikuwa ni njema na Mwenyezi Mungu ananishuhudia, na nitaendelea kusema nia yangu ni njema, ni njema, ni njema. Na ndio maana niliwaeleza chama kabla ya kuandika barua na hata baada ya kuandika barua, na niliwaambia hofu yangu tunaweza kukosa mgombea wa urais.
Baada ya haya sasa, ile nia yako njema bado unaiona?
Nia yangu njema mimi naiona. Nia yangu njema, cha kwanza kama mwanachama na kiongozi, ni kusimamia katiba, kuilinda katiba na kanuni zake, kuilinda katiba na yaliyomo ndani ya katiba. Nimetimiza wajibu wangu kama mwanachama na kiongozi. Kwangu ni fahari, na hiyo ndio nia njema pekee.
Nia njema hata kama ACT ikikosa mgombea wa urais.
Huo ni uzembe wa viongozi, ila kwangu nia njema ilikuwa kuwaonesha viongozi wapi wanakosea. Kwa hiyo kukosa kwenda kukosa mgombea urais ni uzembe wa viongozi, na hawapaswi kumlaumu yoyote isipokuwa wajilaumu wao wenyewe na kujitafakari, ikiwezekana wajichukulie hatua.
Tuende kwenye hili lingine ambalo linazunguka mitandaoni. Kuna matokeo mengi yametokea baada ya hiki ambacho umekiibua ndani ya chama chako. Mapokeo ya wanachama wenzako, viongozi wenzako baada ya kutofautiana kimtazamo, kwa ujumla wake, unavyopima wewe tathmini yako ndani ya chama, nafasi yako sasa hivi unaiona wapi ndani ya ACT Wazalendo?
Kwanza nadhani tuna tamaduni za kuweka picha za watu ambao tunaamini ni mashujaa wa chama chetu. Kwa hili nadhani chama kinapaswa kiniweke kati ya mmoja ya watu mashuhuri wa chama na waniweke kama kumbukumbu, picha yangu ikae kwenye korido zote pale Maalim Seif House. Sababu nimefanya kitu kikubwa, kwanza kuwaonesha wapi tumekosea na athara zake wameziona waziwazi. Kwa hiyo hawatofanya tena huu, na itawaongezea umakini. Nisingefanya, huenda angekuja kufanya mtu mwingine ambaye hana nia njema na chama chetu, tungekuwa wapi leo? Tusingekuwa popote, si ndio? Kwa ni bora nimefanya mimi ambaye nimewaonesha na nikiwa na nia njema, nimewaonesha wamekosea na wamekosea kwa kiwango gani na athari zake ni zipi. Na kwa mapenzi tu makubwa na chama changu, kwa nia njema ya kukinusuru chama changu.
Kuna wanaokunyoshea kidole kwamba unatumika na wanaosema wale ambao ni wapinzani wenu kwenye uchaguzi huu mkuu kwamba Monalisa amechukuliwa anatumika. Tumewasikia baadhi ya viongozi waandamizi ndani ya chama chako, tumewasikia hata baadhi ya makada wengine wakikunyoshea kidole waziwazi kwamba sio wewe huyu, kuna mtu yuko nyuma yako, kuna taasisi iko nyuma yako, ndio unafanya kuweka migongano ndani ya chama chenu na kuhakikisha amfikii lengo kwenye uchaguzi huu mkuu unaoendelea kufanyika mwezi Oktoba. Sasa hii ya kutumika, unadhani kwa nini wanakunyoshea kidole kwamba unatumika?
Watu, ambacho nimejifunza ni watu hawaheshimu mawazo ya watu. Watu hawaheshimu watu. Kwa nini nitumike? Natumikaje na nani?
Mbona hawasemi anayenitumia ni nani kama wanahisi natumika? Kwa sababu ukiwa na hisia, hisia zako zitakutuma ni unatumika na nani. Mbona hawaoneshi huyu anayenitumia? Mimi nimeona na nimetimiza wajibu wangu kama mwanachama. Na watu kusema hizo ni propaganda, ni maneno ya wao kutaka faraja, kujipa faraja. Lakini mimi nimefanya kilicho sahihi. Na kufanya kilicho sahihi kuna gharama zake. Siku zote mtu yoyote anayepigania haki ana gharama, anapaswa azilipe. Ndio pamoja na hayo maneno ya kudhalilishwa, ya kutishwa, ya kusemwa hichi, ya kusemwa umetumika, kutweza utu wangu na kadhalika. Kwa hiyo mimi yote hayo nilijiandaa nayo kwa sababu nilijua ndio watakaokuja kunikabili nayo. Lakini mimi naamini nimefanya kwa nia njema, kwa mapenzi makubwa na chama changu, hakuna anayenitumia na sina sababu ya kutumika. Mimi nataka niwaulize viongozi wangu wa chama. Kiongozi wetu wa chama ndugu Dorothy alikuwa amejiandaa tangu 2010, 2023 kwa mgombea urais. Hivi mimi na wewe tunavyoongea ndugu mwandishi, kuna pisi za t-shirt 20,000 zilizowekwa picha ya Dorothy hapa, zimetengenezwa China, zimeandikwa Dorothy Rais 2025 2030. Kwa Dorothy alikuwa amejiandaa kikamilifu. Je, wao walitumwa na nani kwenda kumleta Mpina ambaye hakizi vigezo na kuwaacha watu ambao walikuwa wamejiandaa?
Kwa hiyo mwenyekiti Dorothy amekutuma wewe.
Hapana, Dorothy hajanituma, lakini na mimi nataka niwaulize wao wajibu, wao wanatumika na nani? Na tujiulize hapa, zile t-shirt zitavaliwa wapi? Kwa sababu lengo lilikuwa ni uchaguzi. Zinaenda kuvalika wapi? Ni hasara gani wamempa Dorothy? Mtu amejiandaa mpaka siku tatu, anakuja kuambiwa sasa mpishe Mpina. Kwa hiyo na wao walitumwa na nani kuja kumhujumu Dorothy? Haya ni mambo ambayo tunatakiwa wote kuangalia, kujipima na kuona yupi kati yetu yuko sahihi na alifanya kwa nia gani. Nia yangu ilikuwa ni njema, sababu huu uzembe wa viongozi wa kuziacha hizi kanuni na kuzikanyaga bila kuziheshimu na kuzifata, hii haitajirudia, maanake huu mwaka 2025 ndio itakuwa mwisho. Kwa chochote atakachotaka kukifanya, aidha waite mkutano mkuu, waite halmashauri kuu, wabadilishe mkutano mkuu ukapigie kura upite, ndio watafanya. Kwa mimi nimeonyesha tu kwamba ni lazima tufate nini? Taratibu.
Tulipofikia sasa, unadhani nini ambacho kinaweza kufanyika ili kusawazisha haya ambayo yametokea? Yaani kurudi ACT, turudi kwenye mstari. Kifanyike nini kwa viongozi na kwa wanachama wa ACT?
Viongozi wanapaswa tu kujitafakari kwa hili lililotokea, waangalie ni kwa namna gani ambao wanaweza kukigharimu chama kutokupata mgombea urais. Hilo tu. Mengine hayo ni mafunzo tumepeana.
Sawa, kuna hili sasa ambalo limezunguka mtandaoni kuanzia jana juzi la wewe kuvuliwa wanachama wa ACT Wazalendo. Leo umefafanua vizuri pale kwa faida ya yule ambaye anatazama hivi sasa. Nini ambacho kimetokea ambacho unaona sio sahihi kwa wewe kuvuliwa wanachama wa ACT?
Mimi ni kiongozi mkoa wa Dar es Salaam, ni katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam wa chama cha ACT Wazalendo. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu kupitia jimbo la Kibamba, mwenyekiti. Sasa nawezaje kuwa kiongozi kwenye jimbo ambalo liko mkoa wa Dar es Salaam? Nawezaje kuwa katibu mwenezi wa mkoa wa Dar es Salaam alafu nikawe mwanachama Mafifi mkoa wa Iringa? Mimi siapii kule, mimi nimewaonesha na kadi yangu. Wanachama wangu unasoma Dar es Salaam. Nimewaonesha hata message ya juzi tarehe 26 katibu wa mkoa akinialika kwenye kikao cha kamati ya uongozi. Sasa mimi wanaenda kusema hizo ni propaganda, na ndio maana nimesema nampa katibu mkuu siku mbili, kwa maana ya leo Jumamosi na kesho Jumapili, aikane barua ile ili kujitofautisha na huu upuuzi ambao unafanywa na wasaidizi wake.
Kwa tatizo lako ni wasaidizi wa katibu mkuu.
Ndio walikuwa wanasambaza hiyo barua jana.
Lakini ni barua ya chama, sio barua ya wasaidizi wa chama.
Katibu mkuu ndio mwenye chama. Katibu mkuu sisi wanachama wote ni mali yake. Kwa katibu mkuu ndio maana anamtaka yeye aseme kweli Monalisa Ndala yeye anaamini ni mwanachama wa hilo tawi la Mafifi, na je amevuliwa wanachama huko? Kwa katibu mkuu ndo athibitishe. Akithibitisha kwamba mimi si mwanachama wake tena kwa sababu nimepoteza sifa huko Mafifi, nitakuwa na la kuzungumza. Na ninampa katibu mkuu siku mbili tu, ya leo na kesho, afanye hivyo. Baada ya hapo tusilaumiane.
Tueleze kidogo mlivyokutana mara ya mwisho na msajili pamoja na katibu mkuu, mlizungumza nini?
Sasa hayo mambo yalikuwa yameshafika kwenye ofisi ya msajili, sipaswi kuyazungumzia.